E bwana, siku zote mapenzi ya kweli huwa hayafichiki hata kidogo, yanaonekana kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kweli, ni upendo wa dhati kabisa. Diamond amekuwa na mahusiano tofauti tofauti sana, lakini kwa sasa ameamua kabisa kutulia na kuamua kutangaza harusi yake na kusema kwamba ameamua kuoa. Aliwahi kuzungumza kwamba haitapita Ramadhani hii ataweza kuoa, kufunga ndoa na mtu ambaye yeye kwa upande wake atampenda na kumthamini na kumridhia kwamba waishi pamoja na vitu kama hizo. Basi bwana Diamond ametimiza kile ambacho kwa muda mrefu alikuwa anawaambia mashabiki zake, huku akiwaambia kwamba Ramadhani fulani naoa, nafunga ndoa na mtu ambaye nimempenda na vitu kama hizo. Siku ya jana mamake na Diamond aliweza kushare katika peji yake Instagram furaha kubwa ambayo anayo baada ya Diamond kuweza kutimiza sehemu fulani hivi kuashiria kwamba anaelekea kuoa na vitu kama hizo, huku baadhi ya watu wa karibu mzima mzima Diamond wakisema kwamba ndoa ishafungwa, kwa hivyo kilichobakia tu ni ile mipango ya harusi kubwa sana ambayo Diamond anatarajia kuifanya hivi karibuni. Kipindi cha nyuma, kama utakuwa na kumbukumbu, Diamond aliwahi kuzungumza kwamba katika harusi yake na hiyo sherehe ambayo ataifanya katika uwanja mkubwa, uwanja wa Taifa. Kipindi hicho ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa, ijapokuwa kwa sasa unaitwa uwanja Mkapa. Hapo ndipo Diamond alisema kwamba atafanyia sherehe yake kubwa kama ikitokea akioa. Na kwa sasa jinsi ambavyo ilivyo ni kwamba iko wazi kabisa kwamba Diamond ameamua kuoa, na hilo limemfurahisha sana mama yake mzazi ambaye ni Bi Sandra, akisema kwamba amefurahia sana. Yani Diamond kamfurahisha ile kinomanoma baada ya kuchukua maamuzi mazuri ya kuweza kuoa, kwa sababu ndoa ni kitu kizuri sana. Na swala la Diamond kuwa katika mahusiano tofauti tofauti ni swala ambalo pia mama Dangote alikuwa halipendi, na kwa sababu alikuwa anajua kabisa watu ambao wanadate na mzee mzima Diamond ni watu ambao hawana future na mzee mzima Diamond, yani ni watu ambao kuna kitu fulani ambacho walikuwa wanakihitaji kwa mzee mzima Diamond na vitu kama hizo. Licha ya kwamba Zari the Boss Lady yeye mapenzi yake yalionyesha vizuri kabisa na yalikuwa ni ya dhati kabisa kwa mzee mzima Diamond, pale Diamond mwenyewe ndiye ambaye aliharibu. Lakini kwa wengine ambao Diamond alikuwa nao, maana Diamond alikuwa anaamini kabisa kwamba watu hawa hawapo kwa kimapenzi na mzee mzima Diamond, lakini kuna kitu fulani ambacho anakihitaji kwa mzee mzima Diamond. Lakini kwa sasa bwana Diamond kaamua kuchukua maamuzi mazuri ya kuweza kumtambulisha mpenzi wake katika familia yake na kuweza kuchukua maamuzi mazuri ya kuweza kuoa. Ni kitu ambacho kwa sasa kinazidi kutrendi katika mitandao ya kijamii na picha mbalimbali zinazidi kutrendi katika mitandao ya kijamii. Na ni nani ambaye anaolewa na mzee mzima Diamond? Moja kwa moja kabisa story hii inamwangukia Zuchu kwa sababu ndo mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akizungumziwa akiwa na mzee mzima Diamond. Sasa inabidi tufuatilie story hii kuhusiana na hili jambo la mzee mzima Diamond kwamba anayemuoa ni Zuchu au ni nani, kwa sababu kitu ambacho kimezua gumzo ni baada ya Uncle Shamte kuweza kuzungumza na yeye akisema kwamba Diamond amemfurahisha sana kwa kuweza kuchukua maamuzi mazuri ya kuweza kuoa, kwamba kwa sasa hivi anaelekea kwenye swala la kuoa, kufanya mambo ya sherehe na vitu kama hizo. Lakini Uncle Shamte akaweza kusema kwamba mrembo huyu hivi umemtoa wapi? Kwa hivyo hilo swala ambalo lilisema Uncle Shamte linaashiria kabisa kwamba huenda kuna mtu mwingine tofauti na Zuchu. Kwa hivyo yote haya tutayafahamu kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.